Tumeratibu zoezi hili kwa sababu kubwa kama Mheshimiwa Waziri mlivyomsikia amezungumza kwamba tunataka kuongeza idadi ya watu ambao wamechanjwa, na lengo letu ni kwamba tufikie 70% inapofika mwezi Disemba mwaka huu. Kwa hiyo tunatumia matukio kama haya. Kwa mfano leo tulikuwa na mziki mnene. Tunajua mziki mnene unaleta watu wengi, lakini unapoleta watu wengi basi na sisi tunakwenda, kwa mfano tukiwa na Sabasaba, matukio kama Sabasaba, matukio yote yanayoleta watu wengi, sisi tunachukua hiyo kama fursa ili tuweze kuwaleta wananchi na kuja kupata taarifa kwa pamoja. Kwa hiyo na sisi tunaleta ujumbe wetu hapo, lakini pia tunaweka habari ya chanjo ili wananchi wakiwa wanaburudika basi wanaweza kuendelea kupata chanjo. Kwa hiyo ni njia mojawapo tu ya kufikisha ujumbe kwa umma. Kama vyombo vya habari pia najua tumefanya kazi kubwa tangu UVIKO umeingia, kabla hata hatujapata chanjo, tumefanya kazi na vyombo vya habari sana ili kuweza kupeleka elimu kwa wananchi.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.